Arrival of the Boeing 737-900 MAX plane is expected to improve efficiency of ATCL. And in sports news, the government gives 10 million shillings to Twiga Stars after defeating Ivory Coast. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. Benjamin Mkapa Hospital, in collaboration with a team of specialists from Japan, are expected to conduct the first endovascular surgery, which does not involve making an incision on the head to access abnormal blood vessels.
Tutaboresha haya matibabu ya wagonjwa wanayopata kiharusi. Asilimia 60 ya hawa wagonjwa inasadikika kuwa inatokana na damu iliyoganda kwenda kwenye mishipa midogo ya ubongo na kuziba na kufanya ubongo usipate hewa ya oxygen, na matokeo yake ule sehemu ya ubongo hiyo inaathirika, ndo sehemu inayoshughulika na kuongoza mwili. Sehemu ya ubongo iliyoathirika ndo naona mtu sehemu hii imeparalyze. Kwa maana hiyo teknolojia hii itawezesha kwa haraka sana kwenda kutoa kile kidamu ambacho kimeganda na kufungua ule mshipa wa damu ili kusudi damu endelee kusafiri na kupeleka oksijeni sehemu hiyo ya ubongo ambayo ilikuwa imeathirika. Kwa maana hiyo mgonjwa huyu atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa ndani ya muda mfupi.
It is a very good pleasure for me to be here, and on behalf of Tokushukai Medical Group in Japan, so we want to collaborate with Benjamin Mkapa Hospital, especially in the neuroendovascular surgery field, and to help Professor Dr. Henry Dr. Humba, and collaborate with him. And we want to try to do my best from now.
The government has started to provide gas subsidy to enable Tanzanians access domestic gas and stop using charcoal for cooking in order to reduce environment destruction caused by cutting of trees for cooking. This was revealed by the Deputy Prime Minister and Minister of Energy, Dr. Doto Biteko, when launching electricity services at Mnekezi and Nyanguku Ward in Geita region.
Rais anapenda wanawake wa Tanzania. Ameyaona mateso yao ya kupika kwa kutumia kuni. Tumekuja na nishati mbadala ya kuwasaidia wanawake wa Tanzania upishi wao wapike kwa kutumia nishati mbadala. Tutaanza utaratibu, tutaanza kutumia gesi kupika, na tumeanza, tunagawa mitungi ya gesi kwa ruzuku ndogo. Mahali pengine mafuta watu wanaenda kuyanunua mbali. Huku ili upate kituo cha mafuta lazima uende Geita mjini. Tumekuja na mpango wa kuwapa watu mikopo midogo, tuanzishe vituo vya mafuta vidogo vidogo vijijini ili watu wetu waache kuuza madumu ya petroli humu na baadaye wanapata ajali ya kuunguzwa na mafuta hayo. Tunataka tujenge vituo vya mafuta vijijini, muwe mnatumia mafuta hapa kwa sababu umeme upo na watu wana vyombo.
Wananchi wa eneo hili walikuwa wanapata shida si tu kwa maana ya umeme, lakini viko vitu vingi ambavyo vinahitaji umeme ili viweze kusonga mbele. Hata wakati wa kuchaji simu ili wapate mawasiliano walikuwa wanapeleka kwa majirani ambako kuna generator wanachaji umeme. Leo kwa kuwaletea umeme karibu, tuna uhakika sasa simu zao watachaji bila kuwa na shida yoyote. Eneo hili lina changamoto ya maji. Maji pia yanahitaji umeme yaweze kusukumwa na yapatikane kwa uhakika. Upatikanaji wa umeme, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sasa inakwenda kwa suluhu, na hivyo wananchi wataweza kufanya kazi zao bila kuwa na shida yoyote.
The Land Transport Regulatory Authority in Arusha region, LATRA, has started to provide education to owners of vehicles that provide transport in Arusha on route changes that have been made for entering and exiting the city.
Umma uweze kufahamu swala la usafiri ni swala mtambuka. Tumeyatangaza maegesho yote ya bajaji, watu wamekwisha yajua. Lakini hatua ya pili tumezitangaza ruti. Na leo kikao hiki, naamini baada ya kikao hiki hizo daladala zitakwenda vizuri sana.
Ndio lengo la kuwa nao wamiliki, na ndio maana baada ya hapa tunakaa kuelekezana vizuri zaidi, kuwafunda. Na wale wa bajaji tayari wameshaanza kuripoti kwenye vituo vyao, na leo nimeonyesha ile alama. Ikishapata idhini, manake bajaji zote zitakuwa na alama. Kwa hiyo yote ambaye hana alama ni rahisi kumkamata.
Wamiliki walikuwa wanasema migomo inaendeshwa na madereva, madereva wanasema kwamba walikuwa na changamoto kwa ajili ya kufanikisha kazi zao. Kwa hiyo tukipeana elimu ya pamoja na tukiwa na ushiriki wa pamoja kati ya sisi wamiliki, taasisi za serikali, naamini utakuwa ni sehemu ya mwarobaini.
Kutoa elimu ya usalama barabarani, namna sahihi ya vyombo vyao kupita katika barabara zetu kuwa salama, mwanzo wa safari na mpaka pale kufika mwisho wa safari. Lakini pia kusikiliza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo ili sisi jeshi la polisi tuweze kuzifanyia kazi kwa wakati.
The dispensary at Lipokela village in Songea District Council, Ruvuma region, has started to provide medical services to tuberculosis patients, a development that will save them from having to walk long distances to access such services from the district hospital.
Ambao tunawahisi kama wana maambukizi ya TB, tunachukua vipimo makohozi, tunapeleka hospitali ya Peramiho, wanapima, wakishagundulika wanarudisha majibu tena kwetu. Kwa hiyo dawa sisi tunaenda kuchukua wilayani, huduma wanapata hapa. Tofauti na zamani walikuwa wanapima moja kwa moja hospitali kubwa na huduma wanapata huko kwa hospitali, lakini kwa saizi wamepunguziwa adha ya kwenda katika hospitali kubwa, huduma zote wanazipata wakiwa hapa.
Wao Avivu walikuwa wanatuchangia sisi vifaa vya viwandani, lakini kwa sisi serikali ya kijiji sisi tulikuwa tunalipa malipo ya fundi pamoja na vifaa ambavyo sio vya viwandani, mfano tofali. Tunaishukuru sana serikali na kampuni, pia wananchi wa kijiji cha Lipokela kwa kujitoa kwao mpaka kufanikisha ujenzi wa zahanati ambapo watu wanatibiwa.
Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunapata shida sana jinsi ya kutibiwa, na hata vile tulivyokuwa wajawazito tulikuwa tunapata shida mpaka tunajifunguzia njiani. Kwa kweli saa hizi tunashukuru serikali na kampuni ya Avivu, saa hizi tunatibiwa vizuri sana, na hata hapa hospitali wakati tunajifungulia hapa vizuri kabisa.
Tanzania Electric Supply Company has said that the recent measures being taken to rehabilitate power generation plants has started to reduce the level of power rationing that has affected the country, caused by decrease in power generation that has been contributed by drought as well as infrastructure that was in need of rehabilitation.
Kwamba kwenye mfumo wa grid kulikuwa na upungufu wa takriban megawati 400. Hizi pia huwa zinacheza, yani zina fluctuate kulingana pengine na demand au mahitajio ya siku yenyewe husika. Lakini niseme kwamba juhudi zile tulizosema tunaendelea nazo za matengenezo na kupata gesi zaidi, maana moja ya changamoto nilizoziainisha ilikuwa ni upungufu wa gesi kutoka kwenye visima vyetu ambavyo vinafanyiwa matengenezo, lakini pia nikasema kulikuwa na utengenezaji wa mitambo. Kwa hiyo toka muda ule yote tumeendelea kuyafanyia kazi na tunaona kwamba upungufu wa umeme kwenye mfumo wetu wa gridi unaendelea kushuka.
Pamoja na changamoto ya vyanzo vya uzalishaji vya maji, lakini vina faida vyake kwa sababu ndio vya bei rahisi. Kwa ni lazima tutafute njia tofauti tofauti za uzalishaji wa umeme ili kuweza kumpunguzia Mtanzania gharama.
There has been an increase in the number of Tanzanians affected by non-communicable diseases, with statistics showing out of 3 deaths, one is caused by such diseases. This was revealed in Dar es Salaam during the launch of a campaign aimed at educating the public on non-communicable diseases.
Katika kila vifo vitatu sasa hivi, kama kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, kwenye halmashauri yako kumetokea vifo vitatu, kimoja kinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo mnaweza mkaona zamani tulikuwa tunakufa sana na vipindupindu, tunakufa sana na vifaduro, tunakufa sana na TB, ukimwi, malaria. Sasa hivi magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanakuja juu. Tuna mtindo wa kula matunda mengi kwa wakati mmoja, tunadhani ndiyo afya bora. Wataalamu wa TANCDA waambieni, haitakiwi. Kama unakula Chungwa, kula chungwa, baada ya nusu saa ndiyo kula tunda jingine.
With Customer Service Week underway, citizens in Dodoma City have said that despite measures being taken to improve water services, more needs to be done to ensure the service is more reliable and accessible.
Kwa mfano, mwanzo walikuwa wanakata maji labda ya saa 7, lakini wangetuongezea muda kidogo, labda maji yakakatwa labda saa 10 au saa 11 jioni. Nafikiri kwa sisi ambao tunafanya kazi ambazo zinahitaji maji kila wakati, watakuwa wametusaidia zaidi.
Mita zinakuwa chafu. Umeshanielewa? Yaani mita, mimi mwenyewe mwenye nyumba naweza nikaiangalia mita nasema labda sijaikagua miezi miwili, si ndio? Siwezi kusoma pale chochote. Lakini DUWASA anakuja month after month na anasoma na ananipa mimi bili napata. Kwa hiyo nakuwa napata mashaka kama ile bili nimepata ni sahihi.
Sisi ajira yetu imeshika au imeshikwa na wateja. Sisi hatupati ruzuku ya serikali. Tunauza maji haya haya ndio tunajilipa mishahara humo humo na kuhakikisha kwamba tunalipa umeme na huduma nyingine zote zinatokana na kazi za mikono. Ndio maana tunasema mteja ni mfalme. Ukikosana na mteja, maana yake umekosana na ajira yako, kwa sababu wateja ndio ajira yetu. Kama hatuwezi kuwahudumia wateja ipasavyo, hatuna maana ya kuwepo katika viti hivi. Inaonekana tumekuwa misplaced.
The Commissioner of Census in the country, Anne Makinda, has called on government executives from all levels to ensure they use the 2022 population and housing census to address various challenges facing citizens that include poor road infrastructure and social services.
Sasa tunawafundisha nyinyi wote, viongozi wenu watakapokuja kuomba kura, mnauliza haya ndiyo yenyewe, mbona hiki unasema hivi, mbona sensa zinasema hivi? Kwa hiyo inabidi kila mtu asome, kwa sababu nyie mtakwenda kusema mbona sensa haisemi hivi, hapa sisi tuko hivi, hatuna dispensary. Mheshimiwa, natuambia nini?
Kiwango cha elimu cha kujua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile, kuandika kwa Kiswahili, kuandika kwa Kiingereza, kuandika kwa lugha yoyote ile, kimeongezeka sana. 80% ya watu milioni 61.7 ya nchi nzima wanajua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile.
Nyote mashahidi, mnamsikia mheshimiwa wetu anapokwenda katika mikoa au anapozungumzia miradi mikubwa, anatoa taarifa kamili na nyenzo kamili, kwa sababu anajua kila mahali hesabu iliyopo pale ni ya ukamilifu.
And that is the end of national news. Business news is next after the break. Welcome back, and in business news. The Minister of Transport, Professor Makame Mbarawa, has said the arrival of the new Boeing 737-900 MAX plane that has the capacity to carry 181 passengers is among measures being taken by the government to improve efficiency of services provided by Air Tanzania Company Limited, ATCL.
Ni ndege ya kisasa kama nilivyosema, ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili. Daraja la kawaida yani economy class ambayo itachukua abiria 165 na daraja la kibiashara yani business class ambayo itachukua abiria 16. Pia ina uwezo wa kubeba mzigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua. Ndege hizo ni kama ifuatavyo. Ndege mbili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Ndege nne za masafa ya kati ya aina Airbus A220-300 Ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 132 kwa kila ndege moja.
Mobile phone company Tigo has said it is continuing to improve on financial services that include connecting farmers who sell their crops through the warehouse receipt system.
Sio tu kuwasaidia kulipwa mazao yao kupitia Tigo Pesa, lakini wanapata fursa ya kupata huduma zetu nyingine kwa kipaumbele. Tunafahamu tuna ile huduma ya kukopesha simu. Kwa hiyo wakulima tumewatengea fungu maalum, tukiwa tunaamini ni watu ambao pia wanatakiwa waende kwenye teknolojia. Wanapokuwa na simu janja inawarahisishia wao kuweza kuona duniani mabadiliko kwenye kilimo, kujua mbegu zilizo bora, hali ya hewa, lini mvua itanyesha. Na nafikiri kwa kufanya hivi tunakuwa ni sehemu kubwa sana ya kusaidia uchumi sio tu wa nchi, lakini hususan kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini.
Washukuru sana kwa kuendelea kutuamini, lakini na kuendelea kututhamini kama watoa huduma kwenu kwa kuendelea kutumia huduma zetu. Huduma za Tigo zinaendelea kuboreshwa kila itwapo leo, tunaendelea kuboresha hata huduma zetu.
Kwa nafasi kubwa, lakini kuona wilaya imeweza kutuandalia kitu kama hiki kiukweli ni muhimu sana sana sana. Twende na wakati kwa namna wakati unavyotutaka.
SIDO Shinyanga tuna karakana ambayo inatengeneza mashine aina zote, hususani katika maeneo ya bidhaa za kilimo, migodini, ujenzi na kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Watu wengi wamekuwa wakianzisha biashara, lakini biashara zao zimekuwa zikifa kwa sababu wanakosa usimamizi. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata mafunzo ya usimamizi wa biashara kutoka SIDO, changamoto ya usimamizi inatibiwa. Maana yake biashara yake ataweza kuiendesha kwa tija na matokeo yatapatikana.
Well, that is the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news. The permanent secretary from the Ministry of Culture, Arts and Sports, Gerson Msigwa, has handed over to Twiga Stars 10 million shillings that was allocated by President Dr. Samia Suluhu Hassan after their win against Ivory Coast last week that gave them the ticket to the Women African Cup of Nations WAFCON.
Sana kwa namna ambavyo timu zetu zote hiyo Twiga Stars, hiyo Under 17 mnavyotuwakilisha kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mnafanya kazi kubwa na serikali iko pamoja na nyinyi. Lakini zaidi ya hapo, mnaitangaza, mnaipigania sana nchi yenu.
Zawadi ya mama. Kwa hiyo ameileta, na kwa sababu baadhi yenu mko hapa mliokuwepo kwenye timu ile, basi mtapokea kwa ajili ya wenzenu. Kwa hiyo katibu mkuu yeye ndio mwenye shughuli yake hii, sisi wengine tunakuwa wote kwa pamoja.
Mabinti wamefanya kazi kubwa, na pamoja na kufanya kazi kubwa wanastahili kupongezwa kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho wasichana wamekifanya na ameamua kuwazawadia kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kwetu sisi naamini kabisa itatusaidia kuamsha morali ya wachezaji.
Football fans in the country have continued to express their views after Yanga and Simba qualified to play in the group stage of CAF Champions League following the wins they secured in their matches over the weekend.
Mimi nakubali timu inapata matokeo, na mara ya kwanza kocha wetu alikuwa akitembelea nyota ya Juma Mgunda kwa sababu tulikuwa tunauona mpira mzuri. Nakubali kweli timu haijapoteza kwenye ligi, lakini mara ya kwanza anatembelea nyota za wenziwe, lakini sasa hivi ndo ameingia kwenye mfumo wake. Hajafungwa kweli kwenye ligi, lakini timu inavyocheza hairidhishi wala huwezi kusema kama hii ndio Simba.
Yanga sasa hivi tulikoingia ni timu kubwa ya kihistoria Tanzania. Hamna timu ambaye Afrika, timu ambayo inazungumziwa na watu kupita maelezo kuliko ni Yanga. Yanga sasa kila sehemu unakwenda, Afrika Magharibi, Afrika Mashariki na Kati, Afrika Kusini, kila sehemu Yanga. Hebu angalia kwanza jinsi tunavyoenda na mwenendo wetu, kila sehemu tunavyoenda tunapata mashabiki.
And a group of bikers known as Ride With Us Tanzania has called on youth in the country To engage in activities that spark optimism, such as motorcycling, as a means of therapy, since apart from being a sport, it cultivates positive responses against depression and stress rather than engaging in harmful habits such as taking drugs or alcoholism. Now, Capital Television interviewed Emmanuel Zongo, the leader of Ride With Us, to find out more on this.
Sema ni moja ya therapy na ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama una kazi ukafanya riding itakusaidia kupunguza vitu vingi. Instead labda ukakaa idle. Tunawaasa vijana yani mbali na riding lakini wasikae idle, kwamba tafuta cha kufanya. Yani cha muhimu tafuta cha kufanya. Yani na unatakiwa mwenyewe ujijue unafanya nini na malengo gani. Yani jiambie mwenyewe kwamba mimi naishi iliweje. Riding ni therapy moja nzuri sana sana kuliko hata kunywa pombe au kuliko sijui kuvuta bangi, sijui madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Kwa sababu labda nafikiri ndugu mwandishi, trip ijayo tutawaalika ili tukuonyeshe, yani tunaongea vitu ndio tunaongea vitu na kwa mifano ni kuonyeshe kwamba hiki kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.